وقفت حروفي عند باب نشيدي، وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم حميد Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulizungumza jana muhadhara wetu kwa wale wanaohusika, waliohusika kuteremshiwa aya nne za kwanza katika suratu Al-Mujadala. Tukapata kuwa alikuwa ni Aus ibn Samit na mkewe ni Khawlatu bintu Thalaba, na nakala zote za wanavyoni ama nyingi za wanazuoni tukaziona kumuhusu Khawla na kumuhusu Aus bin Samit, mbali mijadala kwa mbinu zote kupitia kwa manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye yote yale tuliyozungumza mwanzo mwanzo wa sura hii au aya nne za kwanza ambazo ndizo sababu ya kuteremshwa kupitia kwa mabishano au mzozo ama mjadala uliotokea kati ya mume na mke kati ya suala linalojulikana kama suala la adhihar. Na suala la adhihar ni mume kumfananisha mke na mama. Sasa tuliangalie Qur'ani tukufu yenyewe kwenye hii sura limesimama msimamo gani kwenye tokeo hili. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha.
Ameshasikia Mwenyezi Mungu usemi wa yule ambaye anakujadili wewe Muhammad juu ya mumewe. Watashtaki ila Allah, na anashtakia kwa Mungu. Na tuliyapata mashtaka yake jana na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjibu, na anashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mabishano yenu, anausikia mjadala wenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu anasikia, ni msikizi, anasikia. Basir ni muoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona, isipokuwa tu kusikia kwake si sawa na kusikia kwetu, wala kuona kwake Mwenyezi Mungu si sawa na kuona kwetu, lakini twalithibitisha kwake la kusikia na twalithibitisha kwake la kuona, isipokuwa tofauti iko kwenye kuona kwake sivyo tunavyoona, si sawa na kuona kwetu, na kusikia kwake sivyo tunavyosikia sisi. Pengine kwa wepesi wepesi, sifa ambazo amejithibitishia yeye mwenyewe ziko kwake Mungu na ziko kwetu, lakini likapingika la kufanana. Allah tabaraka wa taala asema, hii aya inasema inna khalaqna al-insana min nutfatin, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, faj'alnahu samian basira. Hapa aya za mlenga mwanadamu, Inna khalaqnahu, ay khalaqna al-insana min nutfatin, kwa tone la mania, amshajin nabtalihi, thumma qala faj'alnahu samian basira. Sasa hizi ni sifa za kusikia na sifa za kuona ambazo amepewa nazo mwanadamu. Tukenda kwa Mungu, Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi, laisa kamithlihi, wa huwa samiul basir. Sasa kule kwa mwanadamu samian basira, na kwako Mwenyezi Mungu samiun basir. Lakini tu sisi tusimame msimamo ule wa ahlu sunna wal jamaa, kusikia na kuona ni maalum, kaifia ya kusikia na kuona ni majuhulu. Kwa Mwenyezi Mungu ndiyo bayana ya hayo. Kwa mtume albalaghu ni kufikisha, kwetu sisi alimanu ni kuamini. Kuuliza kuhusu hilo bid'a fi din, kwa sababu nasema hivi kama mfano wa istiwauhu ala arshi, tunasema falistiwau ma'lum wal kayfu majhul wa min Allahi albayan wa ala ar-rasul albalagh wa alayna aliman wa su'alu anhu bid'a. Lidhalika huna yaqul wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mabishano yenu, mijadala yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu anasikia na Mwenyezi Mungu anaona. Kisha akasema kuhusu hizi ahkam, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim. Sikiliza vizuri sana, wale ambao wanajitenga miongoni mwenu na wake zao. Kujitenga kwa kufanya dhihari, na kufanya dhihari ni mtu kumwambia mkewe, wewe kwangu mkama mgongo wa mamangu, kwa maana mimi kulala na wewe mkama kulala na mamangu. Jama, hii ndiyo ni dhihari. Sasa sema wale wanaojitenga miongoni mwenu na wake zao, Mungu asema ma hunna ummahatihim, hawakuwa mama zao. Yani mtu akorofishane na mkewe kisha amfananishe na mamake, Mungu alikataa hilo, sema hapana, ma hunna ummahatihim, hawakuwa ni nani? Ni mama zao. Ehe, In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa la in ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao ni wale walowazaa. Yani mtu mamake ni yule aliyemzaa, au sivyo? Tena vyovyote atakavyokuwa, japokuwa twadharau sana mama zetu, lakini mamako ni mamako vyovyote atakavyokuwa, na mamako ni mamako kabila lolote atakalokuwa, na mamako ni mamako popote anapokaa, hata kama kijumba chake nkana kichundu cha ndege, lakini mamako na hapo nkwenu. Tumeelewana? Hamna masala kudharau mama mtu. Mama ni mama tu, mama hana badali. Hata khalati yako si mamako. Sisi husema tu mama mdogo, lakini atakuwa kama mamako? Hawi kama mamako. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kakataa mtu amfananishe mkewe na mamake. Hapana, ma hunna ummahati, hawakuwa ni mama zao, kwa maana wake zao si mama zao. In ummahatuhum, mama zao, illa allai waladnahum, mama zao ni wale waliowazaa. Kisha Mwenyezi Mungu asema hivi, wa innahum, na hakika wao, la yaquluna munkaran, wanasema maneno ya kushtusha, maneno ya munkar. Maana mtu kumfananisha mkewe na mamake ni mshtuko huo, ni maneno ya kushtua hayo, ni maneno ya munkar. Wazura, na ni maneno ya uongo. Kwa hivyo hayo pia ni maneno ya uongo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa inna Allaha la'afuwun ghafur, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na Mwenyezi Mungu ni mwenye kughufiria. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wanaojitenga na wake zao kwa kuwafanyia dhihara, thumma yauduna lima qalu, kisha wakataka kuyarudia yale walioyasema. Yani mtu amemfananisha mkewe na mamake, mara hapo hapo ataka kumrudia kwa tendo, Kama vile jinsi alivyofanya Aus ibn Samit, kafanya dhihar na hapo hapo kisha akataka kurudi kwa tendo kwa mkewe. Sasa sharia kasema wale wanaojitenga na wake zao kwa kuwafanyia dhihar, kwa kuwafananisha na mama zao, kisha wakataka kurudi kuyarudi yale walioyasema, kwa maana mtu amemfananisha mkewe na mamake kisha ataka kurudi kumwingilia, thumma yauduna lima qalu. Sasa kabla ya kumrudia kwa tendo, Mungu asema fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, ni kumwata mtumwa huru kabla ya kugusana, na kugusana kuliko kusudiwa ni kumwata mtumwa huru kabla ya kumwingilia. Unaruhusa kumwingilia mpaka kwanza umtoe mtumwa huru. Tena mtumwa huru awe ni mtumwa mu'mina, apate qaid ya iman. Mafhum? Fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Pengine utashtushwa kusema kwa nini mimi kwenye kutafsiri mtumwa nimempa kaidi ya imani, na aya yenyewe hapa imekuja mtumwa ala al-itlaq, hakuna kaidi yoyote, kwa sababu hapa asema fatahriru raqabatin ni kumwata mtumwa huru, min qabli an yatamassa, kabla hajamgusa kwa tendo, kabla hajamuingilia. Sasa nkumwata mtumwa, kwa hivyo ina maana ni mtumwa yoyote, au sivyo? Lakini mmenisikia mimi nimesema kumwata mtumwa mu'min huru. Mbona nimesema mtumwa awe na sifa za imani, na hapa amesema mtumwa tu yoyote? Naam, katika utaratibu wa wanadhuvuni wa sharia, kana masala watu wa usulul fiqh wanasema ni kweli katika sharia Kuna mutlaqun wa muqayyadun. Mutlaqun wa muqayyad, kana hapa mtumwa yoyote ni mutlaq, mtumwa yoyote. Kitu kupatikana qaid iwe ni muqayyad ni kitu kiwe na wasfu fulani. Sasa lau itapatikana nasi iwe ni mutlaq kama hii mtumwa yoyote, ipatikane na nasi iwe ni muqayyad, imefungwa kwa wasfu fulani, kama raqabati mu'mina, mtumwa mu'min. Hapa mtumwa tu yoyote, zikapatikana hukumu, zikapatikana aya mbili hizi. Hapa aya inasema mutlaq, mtumwa yoyote, na kule ikasema mtumwa mwenye sifa za imani. Sasa sisi tunatazama kwa utaratibu wa tulivyosomeshwa na utaratibu wa vitabu, na si mbili hizi ikiwa hukumu ni moja, na si mbili hizi, hii ni mutlaq, hii ni muqayyad, lakini zote zalenga hukumu moja, zalenga kuacha mtumwa huru, isipokuwa pale mtumwa yoyote. Hapa mtumwa Muislamu tunaambiwa kwamba utaifunga mutlaq ile ambao ni ya mtumwa yoyote, uifunge na muqayyad hii ambao ina sifa za imani, kisha matumizi yawe matumizi ya kaidi ya ule mtumwa alofungwa kwa wasfu fulani. Mfano, mwenye kumwingilia mkewe mtana wa Ramadhani, na hayo hupitika, hakuna lisilopitika duniani. Mwenye kumwingilia mkewe mtana wa Ramadhani tunaambiwa ana kafara, au sivyo? Kafara yake ni nini? Kumwata mtumwa mu'min, na huku kumfanyia mkewe dhihari, kumfananisha mkewe na mamake. Kafara yake tahariru raqaba. Sasa kule kafara ya mwenye kumwingilia mkewe mtana wa Ramadhani, mtumwa kafungwa kwa sifa za imani, tahariru raqabati mu'mina. Hapa kwa kumfanyia dhihari mkeo ameambiwa fatahariru raqaba. Sasa huna aya zina tofauti ya kimisingi ya kiusomi kuwa hii ni mutlaq, hii ni muqayyad, hii yoyote, hii si yoyote mpaka awe na imani. Lakini juu ya yote hayo zinashuka kwenye hukumu moja. Hukumu gani? Zote za kuwata mtumwa huru, au sivyo? Sasa nasi zikija sampuli hiyo, ile ambayo ina wasf tunaifungie isiyokuwa na wasf. Matumizi ni ya nasi yenye sifa za imani. Kwa hivyo mwenye kufanya dhihari kumwambia mkewe kama mamake kwenye tendo la ndoa, mtumwa ni awe na imani. Na mwenye kumwingilia mkewe mtana wa Ramadhani pia mtumwa ni awe na imani, kwa sababu nasi zote zimeshuka kwenye hukumu. Iko wazi hapo jambo? Mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi mbili sahihi, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mai jamaa, tuko pamoja? Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa venye usuli wa kwamba hii ni mutlaq, kwa sababu gani? Ni mujarradi mtu akisema la ilaha illa Allah ataingia peponi, sawa? Naomba muelewe tu katika hii tofauti iliyo katika hizi aya ambazo za ahkam. Angalia hadithi nyingine, nairudia tena. Mtume asema hivi, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Sikiza hadithi nyingine, man qala la ilaha illa Allah imanan wa ihtisaban dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa imani na kwa kuitumia, kuitendea, ndiye ataingia peponi. Sasa angalia nasi mmoja, isipokuwa hii mujarrad wa kusema la ilaha illa Allah tu, lakini huku kusema la ilaha illa Allah ukiwa na imani yako na ukawaitenda la ilaha illa Allah, nasi zinazo iko tofauti, hamna tofauti? Sasa waambiwa Hii ambayo ni mutlaq, ambayo inasema man qala la ilaha illa Allah, tutaifunga kwa ile ambayo ni muqayyad. Matumizi itakuwa pepo ni ya mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa imani na kwa kuitendea, kwa sababu aya nyingi katika Qur'ani inasema innal ladhina amanu wa amilus salihat, illa alladhina amanu wa amilus salihat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kwa hadithi qul amantu billahi thumma istaqim, riwaya nyingine qul amantu billahi fastaqim. Utakuta imani na kutenda. Kwa hivyo hapa tutaifunga muqayyad, tutaifunga mutlaq wa muqayyad, na matumizi iwe ni ile nasi ambayo imepata sifa. Huu ni utaratibu wa usomi katika vitabu vya kiusuli. Sasa hapa asema mwenye kujitenga na wenye kujitenga, wale ambao wanajitenga na wake zao, kisha wakayarudia wanayoyasema kuwa sasa taka mtu kumrudia mkeo kabla ya kumrudia kwa tendo, basi namuache mtumwa huru kabla hajamgusa. Kumgusa kwenyewe si kumgusa kumpapasa, mtendo lenyewe. Kisha Mungu asema dhalikum tuadhuna bihi, hayo munaonywa nayo, kwa sababu mume ana desturi hatari ya kulepuka na kunena mengi, na ulimi siku zote uchunge kwa ambalo bado hujalitemka ulifikirie, ukilitemka litaleta natija gani ama hasara gani. Mara itakuwa mfananisha mkeo na mamako, tuna mkeo si mamako, wala wewe huwezi kumpanda mamako abadan. Kwa hivyo ni kwa kuwa wakati unapokuwa na hasira na mkeo, na wanawake mwajua ni mitihani, shati uwe na kontroli za hali ya juu, hususan katika huu ulimi ambao Mtume alimwambia Muadhi, kufa alaika hadha, jizuie na huu, kwa sababu wataporomoshwa watu motoni kwa sababu wa mavuno ya ndimi zao. Ni kweli, kwa sababu la Mtume halikuanguka. Ikaendelea aya, dhalikum tuadhuna bihi, hayo ndio mwanaonywa nayo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mungu kwa munaoyatenda ni mjuzi. Mungu ni mjuzi kwa mnaoyatenda. Mtu anavotemka kumwambia mkewe kufananisha na mamake, Mungu ni mjuzi na anasikia. Sasa faman lam yajid, asipopata mtumwa kumwata huru, fasiyamu shahraini mutatabi'in, ni kufunga, ni afunge miezi miwili mfululizo. Min qabli an yatamassa, pia hapa imewekwa sharti hiyo, kabla hayajamgusa kwa tendo. Asipoweza kufunga miezi miwili mfululizo, faman lam yastati, asipoweza sema fa it'amu 60 miskina, basi naye awalishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli, hilo ni ili tu muamini Mungu na mtume wake. Wa tilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri wana adhabu kali sana. Hizi ndizo aya nne za kwanza zilizokuwa ni sababu ya mjadala wa Khawla bintu Thalaba na Mtume, ama mzozo uliotokea kati ya Aus ibn Samit pamoja na mkewe Khawla bintu Thalaba. Ikhwata al-iman, baada hizi aya nne, je, twafaidika nini kwa hizi aya na kwa hili tokeo la mwanamke huyu alojitahidi kuitekeleza sharia? Kwa sababu yote haya ni jitihada yake katika kutekeleza la sharia, ambapo hayo kama nkwetu huyapitisha tu kienyeji, pita kienyeji mambo yakaisha. Ndipo ukaona pana ndoa nyingi si ndoa na watu wameikalia. Pana ndoa nyingi huitwa ndoa tu, lakini sio ndoa. Ukiitia katika meza ya uchunguzi si ndoa. Nini? Kwa sababu ule uwenyeji wetu na mambo kuyapeleka kimila mpaka la sharia likafanyaje. Lakini taka uelewe ya kwamba tumeambiwa tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mungu, na lazima tuelewe. Kwenye aya nyingine sema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, mwenye kukeuka mipaka ya Mungu hakika ameidhulumu nafsi yake. Na Mungu ameweka mipaka, haifai kukeukwa mipaka yake.
Kana ambavyo ameweka faradhi yafaa sisi tusipuze, tuzitekeleze. Ameweka na mipaka, haifai mtu kuikeuka mipaka yake. Sasa nukhriju min qissati tilka as-sahabiyya almubaraka biiddati fawaid, twatoa sasa kwenye kisa cha sahaba huyu alobarikiwa faida nyingi sana, miongoni mwake hata si zote. Moja, awalan asema ra'yuha sadidu, ni ile fikra yake mzuri. Mtu utakiwa akiwa na akili na kufikiri kwake kuwe kwa uzuri. Usiwe na akili yako huna kishaa, lakini ikawa mbongo halina fikira la kujenga, ikawa mbongo fikira ndakufanya ndakuvunda tu. Fikra inataka iwe ni alfikru sadid, fikra sadidi mzuri, kwa sababu fikra ya mtu ikiwa nzuri kutokamana na uzuri wa bongo lake, vitendo vyake vitakuwa vizuri. Vitendo vyake vikiwa vizuri, na maneno yake atafanyeje? Ndipo hata amri ikaja katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sasa ina maana hata walopewa amri wa qulu qawlan sadida, ikiwa si mibongo ya kufikiri, mibongo ya twende kazi, qawlan sadida haiwezi kupatikana. Mwanamke huwa asifiwa kwanza, faida tunaipata rai yake sadid, rai yake mzuri, fil imtinai an muasharati zawjiha, kwa kule kukataa tangamano la mumewe. Baada an qala, baada ya mume kusema anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu kama mgongo wa mamangu. Rai yake mzuri. Wa dharurati ma'rifati hukmi dini, na dharura ya kutaka kujua hukumu ya dini, fi hadhihi alqadhiya, katika kadhia hii. Hakuna mwanamke wa shani kama huyu. Mume kutemka hivyo, mujarrad wa kuteuka kasema mbali, usiniguse kwanza mpaka tujue sharia ya Mungu yasemaje, twafaa kugusana tena ama hatufai tena. Sisi twaweza ponda mali kufa kwaja, au sivyo? Na aweza mwanamke akwambia kwa nini nini, si ulicheleza tu mara moja tu, mara moja, kuna jambo la mara moja alesi kadhalik, yani ukafanya mara moja tu, na mume anaweza kusema mara moja tu basi, hata kama makosa kisha tutatubu. Hapana, hii si kanuni ya mwanadamu. Kanuni ya mwanadamu ndio wafaa kuichezea, kwa sababu siku zote lazima ile kanuni ifanyiwe yani marekebisho. Twaweza kuifanya marekebisho ya sharia ya Mungu? Sharia ya Mungu haina marekebisho. Kwa hivyo hakuna cha mara moja tu twende. Ndipo nikasema na nina uyakini juu ya hayo, na tuko katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twacheza na sharia, twafanya mchezo na sharia na twataka sharia. Kufanya mchezo na sharia na twataka sharia ni humaliza ndoa na ukawa huponda mali tu. Na mwanamke humaliziwa ndoa akawa hupondwa tu, na hakuna wasiwasi wote. Na sharia kufanya hivyo, ndini kufanya hivyo. Kwa hivyo tusivunde ya sharia achi kwa misingi ya kuwa twataka sharia. Tekeleza sharia kwanza itakiwavyo kwenye hayatu zaujia, ili uyatekeleza ya sharia mengine yatakiwavyo. Tunapata faida ya kwanza kwa mwanamke huwa shani kwenye hili. La pili, angalau wanavyoona wamesifu tena ra'yu hasadid, rai yake pia mzuri, fil hirsi ala mustakbali wa tamasuki usratiha, katika kuwa na pupa wa mustakbal na kushika na familia yake. Yatajalla dhalika fi qawliha, hudhihiri hayo kwenye neno lake aliposema. Alisemaje yule mwanamke? Inna ausan dhahara minni, Au si huyu amejitenga na mimi kwa dhihari, kwa kunifananisha na mamake. Wa inna iniftarakna halakna, na hakika yetu sisi tukifarikana chini muwate na watoto awachukue, halakna, tutaangamia. Wakad nathartu batni minhu wa qaddamtu suhbatahu, na nimenzalia sana kwa tumbo langu, limenzalia sana, na mimi pia nachanguliza usuhuba wake. Hii ni rai makini sana kwa mwanamke kwa kutazama mustakbali wa familia na usra, ambalo hilo hatunalo sisi. Sisi hatuangalii mustakbali wa familia zetu na watoto wetu, nilikipita limepita tu basi, kwisha kazi. Lakini angalia hapa, ataka hukumu ya sharia, tutabaki pamoja chudhabiti familia na kudhabiti watoto, ama itakuwa mbali mbali, iwe itakuwa mfarakano na watoto tuwakose kabisa kidini. Mpupa la mwanamke kutaka kulitekeleza la sharia tu, ni faida hiyo tunaipata katika hiki kisa. Thalithan, ra'yuha sadid, angalia rai yake mzuri. La tatu hilo wanavyoni kwenye faida wanasema ra'yuha sadid, ra'yuha sadid, ra'yuha sadid. La tatu kwenye lipi? Asema fi raf'i al-amri ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Ni fikra sadidi hii, ni fikra mzuri ya huyo mwanamke kwa ile kesi kuipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Walladhi biyadihi al-amr, na yule ambaye amri iko mikononi mwake, ni amri ya sharia. Amri ya sharia iko mikononi mwa Mtume, na halipitishi la sharia isipokuwa kwa ufunuo wa Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Sasa ilikuwa rai poa sana ya huyo mwanamke, kesi yake asiipeleke kwa yoyote, akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza kisha wanavyuoni wasema, walaula rajahatu aqli Khawlata, lao si akili nzuri ya Khawla, wa hikmatu tasarrufiha, na hekima ya kuitumia ile akili. Maana waweza ukaona akili nzuri huitumii, ni hasara kwako na kwa mujtama. Lakini faida kwa mwenye akili nzuri na akaitumia ile akili nzuri kwa faida yake na kwa faida ya mujtama. Sasa sema lao si akili nzuri yake huyu mwanamke na uzuri wa matumizi ya akili yake, si tu wa quwwatu ra'yiha, na rai yake nzito. Subhanallah, mwanamke kuwa na rai nzito. Asema kama ingekuwa si hayo, lakaadat fi beitiha, angeliamua kuketi nyumbani tu kana wanawake wetu. Ukitokea tatizo likipamba mocha, sasa basi taikalia tu, si shauri yake, nafanya atakavyo. Wewe ukimwambia mume nafanya atakavyo, kabla hujamwambia hukufanyia atakavyo. Kwa hivyo afadhali mbane, kaza nati, kufa kupona. Mwanamume arudi katika twaa itakiwavyo, ama atoke mambo yaishe, kwa sababu hakuna tangamano la kutesana. Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bish bil ma'ruf, tangamaneni na wao kwa wema. Kisha pana aya ya kukataza kusema wala tumsikuhunna dhiraran, msiwashike wanawake kwa lengo la kuvadhuru. Hamkuambiwa wewe ni mudhuru. Mwanamke wa watu si mtumwa wa mtu kabisa. Kama ulikanyagiwa usingempata, pengine ungefanya na kishaa. Kwa hupita ukizungumza barabarani tu, nani yule alikwenda kuposa kwa fulani akakataliwa, na hayo hutokea. Lakini leo ukapokelewa kwa mikono miwili. Ndipo pale hata Qur'ani isasema wala tansaul fadla, msisahau fadhila baina yenu. Kwa kuwa wewe mwanamume usisahau fadhila. Moja kati ya kukumbuka fadhila ni zile za kwenda kugonga, nimekuja kumposa mrembo wenu, ukaambiwa sam'an wa ta'a, hata kama ni hivi sasa tutakufungia. Hukumbuki basi wewe leo achi tatizo lote, sitaki tena kukuingilia mimi, basi mimi kikuingilia nkana kuingilia mamangu.
Kukuingilia kama kumuingilia mamako. Hutokea hao kwa sababu ya mihasira yetu, au sivyo? Lakini ujue ni makosa. Kumbuka, hujafikia hapo mpaka kumfananisha mkeo na mamako. Hii ni dalili ya kwamba huu mwanamke akili yake ilikuwa ni akili mzito sana. Asema kama si hivyo angeliamua kuikalia nyumbani. Tajtarul humuma, awe avusha dhiki tu, uko nyumbani hudhikika tu. Wewe una mume ama umeatwa, hata sijielewe. Kwa nini usijielewe? Kwa sababu mume wangu aliniambia akiniingilia nkana kuingilia mama. Kwa hivyo taikalia tu shauri yake. Shauri yake ndiyo suluhisho, na kuna sharia na kuna wanavyoni. Si suluhisho. Suluhisho ni kwenda kutukua fatwa kwa mamufti, ni kwenda kutukua liwazo na ukatukua ushauri kwa wasomi ili ujue, ujulikane. Ima uwe ni mume huyu awe ni mke, ama iwe ndilo sababu ya kutengana ama kutenganishwa, kuwatana ama kuwatanishwa, ote yako katika sharia. Lakini hakuna mwanamke kubaki kalmuallaka, kana alivyotundikwa tu, hajui mimi ni mke wa watu ama nimeachwa. Mwafahamu jamaa? Tayib. Asema walamma kanat sababan fi nuzuli tashri'in adhimin, mwanamke huyu alipokuwa sababu ya kuteremka sharia kubwa sana, sharia ambayo yashmuluha, yamkusanya yeye, yamuhusu yeye, wayashmulu lmuslimina walmuslimati, na kuwakusanya Waislamu wanaume na wanawake, kwa hii sharia inawahusu ulimwengu mzima, jamian ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Wa hadha at-tashri'u al-azim, na sharia hii kubwa, huwa halu mushkilati dhihar, ni kuchatua mushkili wa dhihari. Kwa hivyo hakuna ruhusa mtu kumfananisha mkewe na mamake. Mama ni mama na mke ni mke. Hii ndiyo faida ya tatu tunaoipata kupitia kwa kisa cha mwanamke huyu. Rabi'an, faida ya nne tunaoipata kwa huyu mwanamke, fiqhuha lilmarjaiya. Angalia, fiqhuha, ufahamu wake huyu mwanamke, lilmarjaiya, ya marjai, ya kwamba nikitatizika nrudi kwa nani? Ushaona, hiyo si kwake tu mwanamke, hata kwa mwanamume. Elewa, ukitatizika ule utakayerudi kwake nani? Utarudi kwa nani? Kwa sababu shati uchegue wa kurudi kwake, ili ukurudi kwake upate marudio mazuri kwa kukupa sharia itaki wavo, bila kuangalia uso wako wala kuangalia urafiki wala undugu. Sasa angalia mwanamke fikihi yake ya kujua marjaian, mimi kwenye tatizo tarudi kwa nani? Subhanallah, karudi kwa nani mwanamke wa shani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nataka hapa. Hili jamani, liliaminika kwamba Mtume hukumu atakayoitoa ni hukumu ya sawa, hawezi kufanya khiana katika kuhukumu. Ndipo hata wasivyokuwa Waislamu kitarehe, billahi alaikum, kwenye kuzozana na kutatizana na kudaiana, walitaka kuhukumiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko adui kama Myahudi. Sitaki kueleza kwa urefu kwa sababu kisa hiki nimekieleza si mara moja. Angalia Aswarimul Maslulu ala Shatimi Rasul cha Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Aswarimul Maslul, upanga nkali, ala shatimi rasuli, kwa mwenye kumtukana mtume. Mwenye kumtukana mtume hunyongwa. Sasa angalia hiki kitabu, pana tokeo la tatizo lilitokea kati ya Yahudi adui wa Kiislamu na nafiki Muislamu aliyoko boma la Muislamu. Yahudi alitaka kuhukumiwa na nani? Alisema tuende kwa Mtume Muhammad, kwa sababu hapo tapacha haki yangu juu ya Uyahudi wangu, ambapo kwa kipindi cha sasa Yahudi hata akiwa na haki kwangu hawezi kuipacha haki. Ambia kwenda zako Yahudi, hiki nilichokupoka changu si chako, mwizi we. Ulichompokonya Myahudi cha Yahudi, ikiwa ngari ndake si lako, ukimtukulia umenyepea.
Au sivyo? Tuiandameni dini itakiwa dini, tusiandameni dini kipropaganda na hamasa nyingi. Dini iwe dini na lisilokuwa la dini liwe si la dini, kwa sababu huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na haki ilikuwa ya Yahudi. Mbona akatokuwa haki akampa Myahudi, akamwambia ni haki yako? Kama ingekuwa Uislamu waruhusu tu hata haki asiyekuwa Muislamu itukue kufa kupona, hapa angalichukua hii haki ya Yahudi Mtume akampa nani? Akampa Muislamu, akamwambia nenda zako, achana naye huyu Myahudi. Hapana, hii ni dini ya uadilifu, na uadilifu wa dini hii yataka apache uadilifu hata kuku, au sivyo jamaa? Ndipo ukaambiwa usimfunge paka mpaka ukamuua, humpi kula nini? Ni uadilifu. Ndipo kaingia peponi mtu sababu ni mbwa. Kwa nini? Aliteremka kwenye kisima na mbwa ametoa ulimi, akaenda akachota maji akaja akampa mpaka akaondosha kiu yake mbwa huyo, akashika ndia akaenda zake, ikawa sababu ya pepo. Maana gani? Watu wasome ili tukiutaka Uislamu na kuhukumu kwa Uislamu tujue tuna mabadi katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya uadilifu, uadilifu upenye pahala popote. Ndipo na huyu mwanamke wa Shani kasema mimi nataka hukumu kwa Mtume. Alijua marjaia, alijua marjaia. Khamisan, la tano, faida tunaoipata shajaatuha aladabia, ushujaa wake wa kilugha, wa qudratuha ala alhiwar, na uwezo wake wa kujadili. Kuna watu wana haki na kujadili kuitetea haki yao hawawezi, au sivyo? Ukawa wewe ataka kutukua wakili ama untukue rafiki yako, twende kwenye kesi fulani uisikilize. Mbangapi hapa hapa katika Waislamu tuwajuao walitokewa na kadhia tu wavijikosa hivi police station Bamburi, hawawezi kwenda mpaka uende na mtu, twende pengine taulizwa hivi, pengine taulizwa hivi. Akikuuliza hivi si unjibu hivi, akikuuliza vile si unjibu vile. Nini? Hana ushujaa wa kunena hata wa kujitetea. Ndipo ukaona waweza kutoa, akikuuliza polisi, ilikuwaje? Wewe ushiria kishini, nena mwenyewe. Kama nkuwekwa seli uwekwe seli wewe, mimi nitoke. Ndo kutolea habari kwamba kuwa umefungwa, au sivyo? Hii ni dalili ya kwamba wako wasokuwa na ushujaa wa kujitetea hata kwenye yao. Kweli bwana, ni Suratul Mujadala ndio yatufunza hivyo. Sasa angalau mwanamke alikuwa na ushujaa wa kilugha na uwezo wa kujadili, mpaka kujadili Mtume sio mchezo. Mwisho akamwambia Mtume, kila kitu wahi hukujia kweli isipokuwa hili. Madogo hayo. Mtume kumwambia sijapata ufunuo wote kuhusu hilo lako. Akamwambia lakini yote ufunuo umepata, hili tu bado tuya limefungika tu hili. Lakini Mtume mwenyewe alikuwa ashampima kwa kipimo chake, dhurufu zimemfikia pale, na si dhurufu za hasira za kuikataa sharia, dhurufu za hasira ya kuitaka nini? Sharia. Kwa hivyo alikuwa shujaa. La sita tunalolipata katika faida ya mwanamke huu na hizi aya nne, i'tizazuha bikaramatiha wa insaniyatiha, kujiezi kwake kwa karama yake na kwa ubinadamu wake, kwa utu wake. Watu we, mtu atakajie ajiezi kwa utu wake, hususan Muislamu atakajiezi kwa Uislamu wake, au si? Kwa nini? Ikiwa ni kweli na ni kweli inshallah, hapa katika faida ya sita tuambiwa kujiezi kwake kwa karama yake, kwa utukufu wake. Uko mtukufu kama Muislamu mwanadamu? Mwanadamu ni mtukufu. Sasa kwa utukufu wake aliopewa na Mungu, mbwa kujiezi kabisa. Iqra qaula Allah ta'ala, walaqad karramna bani adama, hakika tumentukuza na kumpa heshima mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, tukampa mwanadamu kwa kumheshimu vipando vya barani na baharini.
Warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku kutokamana na vizuri. Wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdhil, tukamtukuza na kumfanya bora kuliko vingi kumtukuza. Leo ukarimu huu umetajwa na Mungu. Huyu alokirimiwa mpaka kupewa vipando vya barani na baharini na vya angani, huambwa kujiezi kisampuli gani? Mbona tumejidhili kiasi hii? Islamu takawe nice kwa sababu ni aziz. Sasa hapa mwanamke aonyesha ezi, kujiezi kwake kwa ule utukufu wake na utu wake. Mtu ni utu, au sivyo? Kwa hivyo lazima uwe na insania. Insania, uwe mwanadamu mwenye ubinadamu, si mwanadamu ubinadamu huna. Mwanadamu likikutokea la ubinadamu ya mwanadamu mwenzako, wamwambia si ufanye tu na wewe, mimi nilifanya nawe fanya. Hana mimi maji kidogo, hapana, nilienda kuchota na wewe nenda. Nimefahamiana? Hapana, kuwa mwanadamu mwenye ubinadamu. Mfaida hii twafundishwa na hii sura na mwanamke tena. Haya, sikilizeni riwaya zinavyosema. Sema laqad warada fi amri Khawla radhiyallahu anha, imepatikana kwenye jambo hili la Khawla radhi za Mungu zimshikie yeye, anna ummaha Muadha, kwamba mamake Muadha, mamake Khawla ambaye ni Muadha, allati anzala Allahu fiha qawlahu azza wa jalla, ambaye Mungu kanteremshia neno lake. Angalia bana, angalia faida sha Khawla ilikuwa sababu ya Mungu juu ya arshi yake kuteremsha Qur'ani kumuhusu, ambapo hilo yeye kalichukua kwa mamake pia. Mamake pia ikawa sababu ya kuteremshwa Qur'ani tunaoisoma. Neema juu ya neema. Kwa nini? Kwa kuwa mwana alifuata mkondo wa mama kwenye mafunzo yake, kama ambavyo mama hakufeli, binti naye asifeli. Billahi, kwenye kisa cha huyu, sikiliza wanavyoona tafsiri wanavyosema. Huyu Muadha liliteremka neno la Mungu linalosema hivi: wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, musiwachende nguvu warembo wenu. Fatayati ngwanawali wale mwanzo kubalighi balighi vijana jana, musiwatende nguvu kufanya ubaya, uovu, kufanya uzinifu, ikiwa wenyewe wataka kujihifadhi. Watu wataka kujihifadhi, wewe ukawa unalazimisha toka katupatie sukari, hatuna sukari ya chai leo, wewe wantoa mrembo wako. Leo hatuna mchele, wantoa mwana wantoa mrembo wako, wantoa mrembo wako. Na wewe uko nyumbani shekhe, mrembo wako maskini, mmetolewa na baba na mama, nini ndio kutafuta nte na nte tu haupachi, ende akaemezwe ndio apewe nte, aje nao maskini haye huyu kungojea usiku. Ni hii sura, usione ni nini, na lazima kwa ugumu wake nizungumze vile vile kiugumu, sitaki kufundishwa hapo. Tumefahamiana? Ikifikia usiku twataka sapa, kwenda kutafuta sapa, kutafuta sapa kwenda kucheswa, ende akacheswe arudi alete sapa. Wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, musiwachende nguvu wanawake kwa lengo la kufanya uzinifu wakitaka kujihifadhi. Wafanya biashara kumfanyia mwanao sallallahu binti yako toka katutafutie. Subhanallah, kilele cha kuwa hakuna imani na kilele ambacho hatuwezi kufaulu ikiwa tutafikia hapo. Lakini sikilizeni mafunzo ya Suratul Mujadala. Asema mwanamke huu sababu wa kuteremka wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna wa hadhihi alama, kijakazi hiki Muadha, allati kana Abdullah ibn Ubay bin Salul, ambaye Abdullah bin Ubay bin Salul rais ya wanafiki, yukrihuha ala albighai, alikuwa akinchenda nguvu kwenda kufanya mabaya.
Wazina, na kufanya uzinifu, walfujur, na uovu. Faabat dhalika, akakataa hilo. Ona maneno haya, kijakazi tena akakataa hilo, akasema hapana, hatakuwa wewe bwana wangu na kutumikia, lakini kutoka la kwenda kuzini kukuletea wewe chakula ama hapana. Akakataa. Alipokataa, wanazalat fiha hadhihi alaya, ikateremka aya hii. Sasa sikiliza As-Suddiyu katika kutafsiri kwake hii aya asema hivi. Qala As-Suddiyu rahimahullah, Suddi asema Mungu amrehemu, nazalat hadhihi al-ayatu al-karima, imeteremka aya hii tukufu, fi Abdullah ibn Ubay bin Salul, imeteremka kumuhusu huyu Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye ni rais wa wanafiki, rasi almunafiqin. Wa kanat lahu jariya tud'a Muadha, alikuwa na kijakazi mwanamke huyu mrembo huyu kijakazi akiitwa Muadha. Sasa wakana idha nazala dhaifun, huyu rais wa wanafiki alikuwa akishukiwa na mgeni, akija mgeni ameshukiwa kwake, arsalaha ilaihi, basi hunchuma huu kijakazi kwa ule mgeni, liwakiaha, ili amuingilie, iradata thawabi minhu, kwa ajili ya kutaka thawabu za ule mgeni, walkaramati lahu, na apache karama zake, kwa kuwa mmekutunuku mgeni wangu. Haya, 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 toka toka, nenda nenda kanliwazi. Hayawi hayo katika mujtamai wetu, au sivyo jamani? Kama mkubwa fulani yuwaja akapekewa wanawake wa Kiswahili kwenda kulala nao, ili ule mkubwa kila akija ajue kwamba fulani ndiyo uso wangu, ndiye anayeniletea warembo wazuri wazuri mimi kulala nao. Haneni Mungu likaanguka kwamba la picha wakati huo tu, huwa lalenga la picha wakati huo, na huwa marekebisho kwetu kabisa. Bora mtu awe na cheo tu, ana power fulani, aweza akaja kukwambia we una kijicheo katika serikali, nitakuja tarehe fulani, nchegulia watano, kila mtu siku yake, na ukawachegulia, na pengine ukawapelekea Waislamu, ukatukua warembo wa Kiislamu ukawapelekea viongozi wa kikafiri, wakawachesa wiki nzima, wakirudi. Hayo hutokea nini? Mtu ata kutaka thawabu kwa mtu si thawabu za Mungu, ni kutaka thanaa kwake. Sina wasiwasi kenda Mombasa mimi, talala na vijeupe tu, upate na karama kwake, ili ukienda kwenye ofisi huna kadi wala hakuna askari wa mlango. Askari wa mlango akikuona tu atakusaluti, ingia tena. Mzee alikuwa anakuuliza sana, ukiingia mzee atasimama kabisa, wewe sasa utakuwa ndio afande. Mwafumu jamaa. Kwa hivyo Qur'ani yetu haitaki hivyo. Qur'ani yetu imeleta maamuzi haya kwa mwenye kutaka kuhukumu kitabu cha Mungu, si mchezo. Wataka maandalizi ya kisawasawa watu kuhukumu kwa Qur'ani. Tayib, fa aqbalat aljariyatu ila Abi Bakri radhiyallahu anhu. Sikilizeni vizuri Waislamu watukufu. Mwanamke huyu alipokuwa atendwa nguvu na ule ana power, ni raisi la wanafiki. Wanafiki wote raisi wake, raisi wao yeye na cheo chake mwenyewe. Tayib, mwanamke alienda kumshtakia Abu Bakar, alienda kwa Abu Bakar fashakati ile. Ni kweli, angalia huyu mwanamke wa shani pia hama tatizo na anailiwaza kwa hayo mwenye pawa. Nikikosa ushauri mimi naweza kulikataa, lakini nikazidiwa kipawa, na hayo hutokea. Mtu akakuzidi kipawa, mtu serikali akwambie ni ufanye, au sivyo, ikawa huna namna shekhe, uko sehemu ni wewe na yeye tu na Mungu wako, huna namna mpaka ufanye. Masala ya ikrahi, masala mengine, lakini hapa tuko kwenye mwanamke alitoka kwenda kumshauri Abu Bakar Siddiq. Sasa nieleze mambo ni haya, huu hunitoa kwenda kumfanyia biashara, ngeni yoyote akija ataka niende, lakini hapa twapata vitabu vatuambia alikataa.
Sisi tutashika. Alikataa, twende. Fadhakarahu Abu Bakrin linnabii, Abu Bakari na akaitukua kesi akampelekea Mtume. Umeona, si fitina na umbea wala si usabasi na udaku, masala ya kulidumisha la sharia, au sivyo jamani? Naam, nimekuja kushtakiwa mimi moja kwa moja, una habari hii kesi wata nikampelekee ambaye uchatuzi wake na uamuzi wake kutoka mbinguni. Mwana Muadha akampelekea Abu Bakar, Abu Bakar akaenda akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faamaraha biqabdhiha, faamarahu biqabdhiha, Mtume akamwamrisha Abu Bakar anshike ule mwanamke, ambia mshike. Ina maana ni ashikwe aletwe kwa Mtume, au sivyo? Sikiliza hapa sasa. Abu Bakar ameambiwa amshike, ni oda hiyo kutoka kwa mkuu wa majeshi, mshike uje nayo. Sasa ni Abu Bakar kwenda kumshika. Sasa Abu Bakari kwenda kumshika huyu ili anlete kwa Mtume. Fasaha Abdullah ibn Ubayya, Abdullah ibn Ubayya akaja akapiga mikelele, mikelele akapiga sema, nani atakayetupa sisi udhuru na Muhammad huu bwana? Amezidi sasa huyu bwana, amekuwa huingia paka kwa vijakazi wetu, ni ule sasa atukuliwa yupelekwa kwake, ni haki gani bwana? Maisha gani? Akawa hupiga mikelele kwa makosa yake, au hayawi hayo jamani? Yani mtu huwa ni mkosa, lakini akapiga kelele. Na sisi sasa hutaka ukweli kwa mikele. Tukaenda tukasema una hapana, mkweli jamani, haya ni anenayo na ukweli wake ni Qurani tukufu. Sikiliza, alontaka mwenyewe, alomtaka kwa tendo ovu, Zulekha kuntaka Yusufu ama Yusufu kuntaka Zulekha? Waislamu, Zulekha kufanyeje? Kuntaka Yusufu. Kwenye kuntaka kwake akaona huyu Yusuf hakuwekea kwenye hayo mwelekeo huo ya 2014. Subutu huwa hujairembesha kuipakapaka mashado na mibilichi na nini, mzee huwa huchia upanga kasi takuwa umwambia kwamba nakutaka mimi tulale kipindi kimoja cha starehe ulimwengu huu ulimwengu. Lakini angalia, alipomuona Yusuf hakuelekea, Yusufu kakimbia. Alipokimbia Bi Zulekha kamfanyeje? Kamfukuza, au sivyo? Kumfukuza kwa Zulekha Yusufu kulikuwa utezwa kibe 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 mbio, si kibe, ilikuwa humfukuza ni anshike, ataka nini jamani? Ataka tendo. Ina maana mwanamke aliamua mawili hapa, kwa khiari ama kwa nguvu. Na wakati mwingine kwa khiari, kama hutaki mtu kutenda nguvu, kwenye nguvu wewe mwenyewe basi haina lazima nguvu, twende ukamaliza shughuli. Lakini si kwa Yusuf, kwa sababu Yusuf ni mtume wa Mungu. Ndivyo sivyo ndugu zanguni? Kwenye kukimbia kwake kufika mlangoni, Riap, mzee wa kazi, mzee wa nyumba amefanyaje? Nenda kwa mwanamke, kasema, kapiga kelele, majazau man arada bi ahlika suan illa an yusjana au adhabun alim. Malipo gani? Kelele sheshegi, kama kwamba kwa Yusuf alikuwa ataka kumpinda kikwetu, nkanataka kumfanya kwa nguvu, na kwamba zile mbio ilikuwa yeye mwanamke ufukuzwa. Malipo gani? Alipo mwenye kuntaka mke wako kwa uovu, isipokuwa malipo ni achiwe jela tu ama apewe adhabu kali. Kumbe Yusuf hapa ataka kunifanyia khiana. Ushaona, lilienda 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 kwa ushuhuda kamili, Yusufu ni mkosa, kamenywa kwenye gereza. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo mikele ya uongo iko toka wakati huo mpaka leo. Sasa weza mtu akapiga mikele na wewe mikele yake kasema hapa ndipo pahala penye ukweli. Mwangalie mwanamke, mwanamke aweza kukudhalilisha akakuchesa mpaka akakurushia kikombe cha mtuzi wa ukwayu. Au vipi Saida? Tumeelewana? Lakini hapo hapo kukitoka majirani tu aweza kugeuza dira shekhe, Akawa nkali, ikawa ukwaju amemiminiwa yeye, na jirani lote akasema si haki alivyofanya Saidi. Kwa nini kufanya hiyo Saidi? Si wewe Saidi, ni mfano tu. Tumefahamiana sio? Kwa hivyo mikele kwenye uongo iko, lakini tunalolitaka sisi ni ukweli kwenye mambo, au sivyo jamaa? Tusonge haraka kwa sababu ya kuwahi wakati. Sasa alipopiga kelele, alipoamrisha kushikwa, Abdullah bin Ubay alikapiga kelele ili ionekane mtume ndiye mkosa, ameingilia mpaka kwa vijakazi kuwashika. Yaghlibuna ala mamlukatina, ataka kutughilibu kutushinda mpaka kwa tuliowamiliki. Faanzala Allahu fihi hadha, kwa hili Mungu akaliteremsha, hey, wala tukrihu fatayatikum ala albigha, musiwachende nguvu mafatati wenu wanawali wenu kufanya uovu ikiwa wataka kujihifadhi. Tayeb, sasa angalia hili ambalo mama kalikataa, ikateremka aya, tunamuona Khawla naye kwa mbali kafanana na mamake kwenye kukataa kukurubiwa mpaka ajue hukumu ya Mungu iko namna gani. Na ndivyo anavyotakiwa afanye kila Muislamu mwanamume, na ndivyo anavyotakiwa afanye kila Muislamu mwanamke. La saba, ihtiramu khususiyati zawj. Angalia heshima yake kwa zauji hasa, ni mumewe, juu ya uchali aliyofanya na uovu aliyofanya, lakini angalia akafanya ihtiramu vile vile ya kutefuta la hukumu la kuweza kuturudisha ikiwa kurudi maslahi. Alimuheshimu hata kwenye makosa yake, lakini sisi hatupati heshima kwa makosa tunayoyafanya. Ukifanya makosa kumfanyia mke wa siku hizi, basi wewe mwanga maisha yako, maisha yako mwanga, maisha yako upate haki. Alaysa kadhalik, au sivyo? Tuna dhiki, tuna taabu, isipokuwa alorehemewa na Mungu wako. Ni kweli, tuangaliana tu sisi, kila nchu na mke wake, au sivyo? Na atoke yao kila mmoja ajua mwenyewe, lakini kifungwa kitabu hela kila mmoja anene yake, kila mmoja atanshinda mwende, ndivyo sivyo? Mpaka atatoka mtu aseme bana, afadhali yakome hayo, na mimi nitaka yakome, wala hatunyui yoyote kusema lolote. Mwafahamu? Haya. Thaminan, athiqatu fil qiyadati da'iya, thika, uaminifu kwa kiongozi ambaye ni mlinganizi. Kiongozi ambaye ni mlinganizi atakawe muaminifu, kwa sababu kiongozi ambaye ni mlinganizi ni kama mfanyi biashara. Mfanyi biashara warembo kwake ni wengi kwenda kuangalia biashara yake, nishati awe mwaminifu. Na daia ndiye awe mwaminifu kabisa, kwa sababu ukiwa mwalimu watakukurubia wanaume na wanawake, na mwanafunzi kukurubia hukukurubia kiyeye nzima. Chunga chunga chunga, nichunge mimi ninayesema na achunge kila ambaye mwalimu. Tumefahamiana? Aweza ukawa unammakia mwana wammakia kitabu na mrembo amekusimamia. Sisi mwalimu echi hapa amekusimamia hapa kwa kiasi ambacho pumzi anazozivuta huzisikia kama amepiga mswaki ama amesukutua perfume. Tumeelewana? Takoe mwaminifu. Kaa kando, kaa kando, kaa kando. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini sio kama akikuingia na wewe humuingia yako, hayo tuyaacheni hapa. Mimi nakwambia. Lakini ikiwa masala ile twende kazi yawekwe mambo wazi, unawataka ushika vitabu kutoka pia. Alaysa kadhalik? Lazima daya awe mwaminifu. Isiwe mara umensunua mrembo wako, mrembo wako we nawe yamekuja vipi kunsunua mwanamke mwanafunzi we nawe, au kufanya istihza. Ndio mwalimu atakawe serious wakati wote, sio mwalimu awe kiite kwa na macho tu kama idondo. Tumefahamiana? Akisha kuona warembo yufanya kisha kitabu ashakimaki hata kikukiacha kwa sababu asiondoke. Macheso hao wako. Daya lazima awe mwaminifu, kwa sababu twatefutwa kama ambari, lisilo kuweko hupatishwa liweko. Ukilileta mwenyewe Ndipo kuona hata venye kuzungua wamewekewa masharia. Mzungue mtu akiwa na maharimu yake. Kama hana maharimu usimzungue, kwenda na zunguo zako. Utangia na mwanamke peke yako, ufunge mlango wewe. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, takusomeka. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi sama. Venye kuzungua we. Mara mwanamke amelepuka, akilepuka ameitoa sidiria kabisa. Na huku kusukumia. Kuna Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum hapo. Cheni mchezo. Tumeelewana? Daia ni lazima awe na uaminifu wa kikweli kweli. Na hapa tuna kisa ambacho Qurtubi amekitaja katika tafsiri yake, alonchakasia Mungu ibada kwa miaka 60, aliokochwa kwa mrembo tu. Kitahamaki amelala naye, kitahamaki amemtia mimba, kitahamaki amemuua, kitahamaki amemzika, kitahamaki amemsujudia shetani, kitahamaki unyongwa jukwani. Tafsiri ya Qurtubi. Lazima uwe serious kama mwalimu. Wakati wa kusomesha, sitaki mchezo. Wakati wa mchezo iko mchezo, lakini kwa kiwango fulani kwa wanaume, hakuna kiwango chochote kwa wanawake. Mwanamke unaruhusa kumpa kiwango chochote kama mwalimu, kwa sababu mwanamke ni mwanamke. Shauri yenu, mimi mwalimu na nyinyi walimu pia. Aweza au si? Sitaki tena, twende mbele. Tasian, faida ya 9, istijabatullahi duaa ashaki, majibu ya Mungu kunjibu mwenye kushtakia. Angalia aloshtakia ni mwanamke. Mungu kunjibu maombi yake ni kwa kuwastahiki, kwa sababu alikuwa ni as-sadiq, ni mkweli. Idha akhlasa dua, mtu anapofanya ikhlasi katika dua, ukaomba na dua yako ikawa ya ikhlasi, utajibiwa moja kwa moja. Wa ahamiyatu duai fi kashfi alqurabi wal azimat, na umuhimu wa dua katika kuondosha yale matatizo na mambo mazito. Imamu Shafi asema kumalizia, atahzau biduai wa tazdarihi, wafanya stihzai na dua wewe na kuidharau dua. Wama tadri bima sanaa duaa, hujui wewe jinsi dua zilivyofanya. Sihamu lleili la tukhti, walakin dua ni mshali wa usiku haukosi, lakini laha amadun, una muda, walil amadi inqidhau, na muda unakumalizika. Sasa alodhulumiwa ni alendo neno, akisukuma una muda wake, muda ukifika utavejeka vejeka, akipenda Mungu. Ittaqi da'wata almadhlum. Sasa angalia, huyu aliomba, alipoomba na ni mkweli, na Mungu akanjibisha, ikashuka aya. Ashiran, balagha ya Khawla na ufasaha wake, uzuri wa kujitokeza kwake kwa ile haja yake, nguvu za kutolea kwake dalili, mpaka akasimama kwenye ukweli. 11, ukamilifu wa akili yake, rai yake ya kina, ukweli wa lahja yake, uzuri wa fahamu yake kwa yale mambo aliyotatiza, na kuwa na hamu na watoto wake, kujitoa muhanga kwenye ulezi wao, na ufahamu wake wa doria kubwa kwa baba ikiwa ndiye mlezi wa kwanza. Yote yalipatikana kwa Khawla. 12, uzuri wa tangamano la mume pamoja uzuri wa tangamano la huyu mke pamoja na Aus bin Samit. Alikuwa miaka yake imekuwa mingi na tabia yake imekuwa mbovu, lakini kwa Khawla hakupata isipokuwa mazuri, ambapo mwanamke wa leo mumewe akiwa na tabia mbovu, subhanallah, hawezi kupata umakinifu kwenye kulala hata kwenye nyumba. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna, tangamaneni nao kwa wema, na mkichukizwa na wao, mkiwatukia, fa'asa an takrahu shay'an, huenda ukatukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mungu akawa amejalia khairi kubwa sana. Kuna wengi wamefunukiwa na mambo sababu mbaraka za wake waliowaoa wakabahatika, na wako walofinyika kwa mambo na sababu wake tu. Na hao masala tutakuya kueleza. Ukiona wafinyika finyika tu, umemuoa dhiki tu, dhiki dhiki, sharia yasema biidhnillah. 13 na 14, usamehevu wa sharia. Angalia sharia ndini samha, hili ni tatizo, halikuweka mikakati ya kubwana au sana, fanya hivi fanya hivi fanya hivi, usipoweza fanya hivi. Alishindwa kutoa kafara yoyote, Mpaka Mtume akamtolea na mwanamke aliyotaka sheria akamtolea, akarudi katika usawa. Ina maana gani? Ina maana ukiambiwa fanya jambo fanya, hukuliweza fanya namna nyingine itakiwa hukufanya, hukuweza mwenye kukufanyia akufanyie, hukuweza mtake Mungu msamaha, tajidillaha tawwabar rahim. Ndio usamehevu wa dini ya Kiislamu. La mwisho, ya juzu kutolea kafara kwa asiyeweza kuitoa au kwa asiyekuwa na uwezo wa kuitekeleza kwake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu haya yaninufaishe mimi na nyinyi kwa kila ambalo lina maslahi katika dunia na akhira. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan.